Taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa wanahitaji kuongea na wananchi wa kijiji cha Ngage. Baada ya hapo tuliwajibika kwa kupiga debe, na baada ya kupiga debe mambo yamekuja kuingiliana. Tulikubaliana tukutane saa 8, lakini mambo yameingiliana. Kule sekondari kulikuwa na vikao na wenyewe walikuwa na majukumu yao mengine, lakini kwa sasa yamehitimishwa kwa pande zote, na ndio maana tumeweza kukutana hapa. Labda kabla sijamkaribisha mwenyekiti, naomba kama dakika 5 niongee kidogo. Labda ndugu zangu Wanangage, kwanza nitumie mhadhara huu kuwashukuru kwa pekee kwa miaka takribani 4 ambayo nimekuwa nikiwa hapa kijijini kama mtendaji wa kijiji. Na nianze kwa kusema kwenye shughuli zetu hizi kuna kutendeana mema, kuna kutendewa mema, lakini unaweza ukafika mahali mkawa mmekwazana. Labda kwa wale ambao nimewakwaza kabisa kabisa, basi kupitia hadhara hii niwaombe msamehe. Ilikuwa katika hali ya uwajibikaji na utekelezaji wa majukumu ya serikali. Na baada ya kusema hayo kwamba serikali yetu ina mfumo wa kusimamia shughuli za kiutumishi, na ndio maana hata mnaona nyuso tulizonazo, wageni tulionao kutoka taasisi ya kupambana na rushwa, sio wale ambao tulikuwa tumewazoea. Wengine tunafahamu kwa majina moja kwa moja, wengine kwa namba za simu na vitu vingine. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji amefanya mabadiliko zaidi ya vijiji karibia vijiji 7, zikiwemo na kata kama kata 2, kata 3. Hivyo mimi nimepangiwa rasmi kituo kipya cha kazi ambacho kitakuwa Langai, na hapa pembeni yuko mtendaji ambaye naye alikuwa kijiji cha Langai, naye amepangiwa kijiji cha Ngage. Ukiangalia kutoka Langai na Ngage tumepakana kimipaka upande wa magharibi mwa kijiji chetu. Hivyo sisi ni majirani. Na sisi tunahitaji vikao vya ujirani mwema, tutakutana na viongozi wa kijiji cha Ngage, kiwemo Langai, tutashare kwa yale ambayo yatakuwa yametuweka kuweza kukutana. Baada ya hapo nimkaribishe sasa mtendaji na nimwachie kiti rasmi kwa ajili ya kusimama wasalimie, na baada ya kuwasalimia basi kwa taratibu za mkutano atamkaribisha mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji afungue mkutano, na baada ya kufungua mkutano nadhani wageni wetu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wao ndio wana agenda ambazo wamezileta kwenu kuja kuzisikia, lakini labda huko mwishoni wenyewe wanaweza wakahitaji wasikie kutoka kwenu. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe, atajitambulisha kwa jina, naomba nimkaribishe mtendaji wa kijiji cha Ngage rasmi. Na leo imekuwa ni vizuri, maana vijiji vingi mimi nimehudumu, unakaribiana tu ofisi hapo unatembea, huwezi kupata mkutano kama kwa kweli hii ni faraja kubwa. Karibu mtendaji.
Wakubwa, shikamoni.
Marhaba.
Wadogo, habarini za kwenu. Kwa majina naitwa Susan.